Yangu. Sitapungukiwa kitu. Hunilaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikaweze kuwakaribisha kwa ibada ya jioni ya siku ya leo, ambaye ni ibada yetu ya katikati ya wiki, ambaye tunakuja mbele za Bwana ili tukaweze kumwabudu na tukaweze kumuinua. Hakika ni siku nyingine njema ambayo tunamtukuza Bwana, tunamshukuru Bwana kwa maana ametulinda tangia wengine tuliachana on Sunday, na hakika tumeona mkono wa Bwana. Mungu amekuwa ni mwaminifu, Bwana amekuwa ni mwema katika maisha yetu, na amekuwa ni mwenye nguvu na amekuwa ni mwenye uwezo. Kwa hivyo kila wakati tunapopata nafasi ya kukuja mbele za Bwana, ni nafasi mzuri ya kumuinua Bwana na kumwambia ni asante. Haijalishi ni mambo magani ambayo waweza kuwa unapitia jioni ya siku ya leo, ama mambo ambayo umepitia katika wiki hili, lakini kwa Mungu kukupea tu uhai na Mungu kukuruhusu ili ukaweze kuishi siku ya leo, hakika ni lazima ukaweze kuwa na moyo wa shukurani mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapokuja mbele za Bwana jioni ya siku ya leo, nataka nikaweze kuwakaribisha hata wale ambao wanatutazama online na wale ambao tuko mahali hapa, ili tukaweze kwenda mbele za Bwana, tukaweze kumshukuru, tukaweze kumuinua. Hakika amekuwa ni mwema, ametulinda, amelinda familia zetu, amelinda kazi zetu, amelinda nchi yetu. Hakika yeye ni mwema na fadhili zake ni za milele. Nataka tukaweze kufungua na neno la maombi, kisha tutaendelea na Mungu atatubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru Bwana, tunasema ni asante. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa jioni ya siku ya leo ambayo Bwana umetupea ili tukaweze kusimama mbele zako Jehova. Bwana, tunaomba kwamba tunapokuja mbele zako Bwana Baba, maombi yetu na kilio chetu Bwana kitasikizwa na wewe Jehova.
Unasema kwamba Jehova Jire Bwana, tutakapoomba hakika tutajibiwa, tutakapobisha hakika mlango utafunguliwa kwa sababu yetu Bwana. Bwana, tumekuja mbele zako jioni ya siku ya leo ili tukaweze kubisha mbele zako, ili tukaweze kuliinua jina lako, ili tukaweze kuliitania jina lako Bwana. Baba, tunapoanza ibada ya siku ya leo, twaomba kwamba ukaweze kuwa pamoja nasi, neema yako na kibali chako Bwana kikaweze kuwa pamoja nasi Bwana. Tunapoanza tukaweze kuanza pamoja na wewe Jehova, hata tutakapokuwa tukiendelea Bwana Mungu ukaweze kuwa pamoja nasi, naye tutakapomalizia Bwana Baba, tutakutukuza, tutakuinua na tutasema ni asante Bwana. Wacha Roho wako Mtakatifu akaweze kutuongoza katika ibada ya siku ya leo. Twaliinua jina lako Bwana na tunasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Naomba tu tukaweze kwenda mbele za Bwana, tukaweze tukumwambia Bwana kwamba ni asante. Mwambie tu Bwana ni asante kwa maisha yako. Mwambie Bwana ni asante kwa ulinzi wako, maana sisi kuwa mahali hapa jioni ya siku ya leo ni kwa sababu tu ya huruma za Bwana, ni kwa sababu ya huruma za Bwana juu ya maisha yetu. Kwa hivyo fungua tu kinywa chako ukamwambie Bwana ni asante. Mwambie Baba, nimerudi mbele zako mara tena ili nikaweze kuliinua jina lako, nikaweze kulitukuza jina lako, ili nikaweze kusema ni asante Bwana, ili nikaweze kusema wewe ni Mungu ambaye unainua, wewe ni Bwana ambaye unatosha Bwana. Asante kwa maisha ambayo umetupea Bwana, asante kwa ulinzi wako Bwana jioni ya siku ya leo Bwana. Baba, twaweza kukosa mambo mengi ya kusema jioni ya leo, lakini tumekuja na shukrani mbele zako, tumekuja na shukrani mbele zako Bwana, tumekuja kuliinua jina lako Mungu wetu, tumekuja kusema ni asante Bwana, tumekuja kusema ni asante Baba yetu. Asante kwa neema yako Jehova, asante kwa kibali chako Bwana, asante kwa kutufikisha siku ya leo Jehova, asante kwa kutupea jioni ya siku ya leo Bwana. Hakika ni kwa mkono wako Jehova, hakika ni kwa nguvu zako Baba yetu. Wewe ndiye umetupea uhai Bwana, wewe ndiye umetupea neema Jehova Jire, na ukatuwezesha Baba yetu tukaweze kusimama mbele zako Bwana. Tumekuja kuinua mikono mbele zako Bwana, tumekuja kuinua sauti zetu mbele zako Bwana na kusema ni asante. We've come to lift our voices before you, oh God, and to say thank you our Father, na tuseme ni asante Bwana. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana kwamba ni asante. Asante kwa neema yako Jehova, asante kwa kibali chako Bwana, asante kwa kutushika mkono Jehova Jire. Hey. Oh, Ramazeketele bashakayanda. Asante Bwana, asante Baba yetu. Oh. Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu wetu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa ajabu. Tunaliinua jina lako Bwana usiku wa leo, tunaliinua jina lako usiku wa leo Baba yetu, tukisema ni asante, tukisema ni asante. Tunaliinua jina lako Mungu wetu usiku wa leo Bwana, tunalitukuza jina lako Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema Jehova. Hata mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha ya mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha.
Yangu
Mimi nitakaa,
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Mimi nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Kweli hakika,
Hakika wema nazo fadhili
zitanifuata,
zitanifuata mimi.
Bwana nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Kweli hakika,
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Sema hakika,
Hakika wema nazo fadhili
zitanifuata,
zitanifuata mimi.
Mimi nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha. Sema hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Sema tu hakika, hakika
Wema nazo fadhili zitanifuata mimi.
Siku Baba nitakaa,
Nitakaa nyumbani mwa Bwana
Oh,
siku zote za maisha yangu.
oh. We Baba, we Baba, we Baba, pokea sifa.
E Baba,
We Baba,
e Baba, pokea sifa.
Oh, we Baba, we Baba, Baba, pokea sifa.
E
Baba,
E Baba,
inua tu mikono yako ambayo Jehova, pokea sifa.
Pokea sifa.
Eh, Baba, eh, Baba, Baba, pokea sifa.
E Baba, E Baba, E Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, e Baba, tunakualika. Baba, pokea sifa.
E Baba, E Baba, E Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, tunashukuru. Baba, pokea sifa.
E Baba, E Baba, E Baba, pokea sifa.
Baba, e Baba, oh, e Baba,
Pokea sifa.
e Baba, oh, e Baba,
Pokea sifa. Pokea sifa.
e Baba, oh, e Baba, e, oh, e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, sema e Baba,
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa.
e Baba, sema e Baba, e Baba, oh, e Baba, e, oh, e Baba.
Pokea sifa. Pokea sifa. Pokea sifa. Sifa. Pokea sifa.
Inua tu mikono hayo mawili matakatifu, ambie Jehova kwamba pokea sifa siku ya leo. Baba, tunakupenda. Ambia tu Jehova ni asante kwa ajili ya kunilinda, asante kwa uwepo wako, hakika umeniongoza siku ya leo. Niliamuka Baba kwa kuwa sikuwa nimepanga, ila Baba ni wewe uliyeniamsha. Hata wakati huu Baba umekuwa nami Jehova mfalme wa amani. Vita vya siku ya leo Jehova umenipigania mfalme Jehova, ndiposa nimekuja mahala hapa nikisema kwamba ni asante. Ambia Jehova ni asante kwa ajili ya afya yako, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili na hata na ndoa yako, asante kwa ajili ya kazi zako, asante kwa ajili ya huduma hili. Inua sauti yako juu, mwambie Jehova, wewe ni mwema, wewe ni Mungu usiyeshindwa, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega ndilo jina lako. Bendera ya ushindi Jehova Nisi, tunakushukuru. Mwambie tu Jehova Mungu kwamba ninakualika mahala hapa, ukashike usukani, mfalme wa amani. Acha tu Baba kapokee sifa kwa ajili. Ambia Jehova niko na sababu, mwambie sababu ya kumuabudu, mwambie sababu ya kumshukuru, mwambie Jehova kwamba nina sababu jioni ya leo Baba ya kukuinua. Ambia sababu Jehova, sababu hiyo kwamba mimi nimekuja hapa Bwana, wengine wetu hakika ametulinda, ametupigania, ametuweka kwamba hatuwezi angamia hata popote. Hakika sisi ni chombo dhaifu kabisa, ila tu Jehova ameturehemu. Just tell God something this evening that Lord, I love you. I love you for the wonderful work that you have done, oh Lord. That I love you this evening, oh my Father. You have been, oh my Lord, you have been all knowing, you've been. Thank you, Jesus. Lord, oh Lord. Tubu tu dhambi zako, ambia Jehova kwamba nisamehe. Kwa niaba ya familia yangu Jehova ninaomba msamaha. Kwa niaba ya watoto wangu Jehova ninaomba msamaha. Kwa niaba ya huduma ili Jehova ninaomba msamaha. Kwa niaba ya wanarika Jehova mfalme wa amani ninaomba msamaha. Ambia tu Jehova kwamba Jehova turehemu, have mercy upon my family, have mercy upon my friend, have mercy upon this nation, have mercy upon the present worshipers, have mercy upon them that are residing around this area. In the mighty name of Jesus, oh Lord, just acknowledge that indeed you are a sinner. Ambia Jehova, mimi hakika mimi ni chombo dhaifu. Baba, mimi ni chombo dhaifu, nimepungukiwa na utukufu wako, nimeishi katika dhambi, nimetembea katika dhambi, ila Baba nimerudi kwako Jehova nikisema ninashukuru Baba. Amejawa neema, anasikia maombi, anayasikia maombi yako, na anapoyasikia maombi yako anayajibu kwa moto.
Oh Lord, oh Father, Lord, tunakuabudu, oh my Father. Alika tu uwepo wa Bwana mahala hapa. Roho Mtakatifu, tunakualika mahala hapa, ukashike usukani, mfalme wa amani, jioni ya leo Jehovah, oh Lord, take charge over this service, oh my Lord, in the mighty name of Jesus Adonai. We welcome you, Holy Ghost, oh my Father. Take full preeminence over this service, oh my Lord, and to the word and to the songs that are gonna be sing unto this evening, oh my Lord, oh my Father, take control, oh my Lord. May your kingdom reign over this place, oh my Lord. May your will be done over this place, oh my Lord, in the mighty name of Jesus, oh my Father. Send us showers of blessings, oh my Lord, this evening, oh my Father. Adonai, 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 we welcome thy presence, oh my Lord. We welcome thy presence, Adonai. Oh, rikiriri mazika ya baba, zikintiriri mazika kuriri mazia. Oh my Lord, oh my Father, alika Roho Mtakatifu ako na sisi hapa. Hakika anatenda mema, anarejesha yaliyoliwa na nzige, anainua wale ambao walio chini, anabariki wale wanyonge. Ah, my Lord, in the mighty name of Jesus, hata tasa na wapea watoto. Oh my Lord, King of Glory, ambia Jehova uwepo wako uwe nami. Ambia Jehova kwamba ombi langu jioni ya leo kwamba usipoenda na mimi Jehova, bila uwepo wako mimi ni chombo bure. Orikiriri mazika, oh my Lord. Ah, yes. Oh, thank you, Jesus. Oh, namwimbia Yesu aliyenishindania. Namwimbia Yesu.
Anayenishindania.
Oh, imbia Yesu aliyenipigania. Oh, imbia Yesu aliyeni.
Naimbia anayenipigania.
Oh, naimbia Yesu aliyenishindania. Oh, naimbia Yesu
Naimbia Yesu anayenishindania.
Baba, oh, naimbia Yesu aliyenitetea mimi. Oh, naimbia, oh, anayeni Baba, oh, naimbia Yesu aliyenipigania.
Naimbia Yesu anayenishindania.
Oh, naimbia Yesu
Naimbia Yesu anayenishindania.
Baba, oh, naimbia Yesu anayenishindania. Oh, naimbia Yesu.
Naimbia Yesu anayenishindania.
Oh, namchezea Yesu aliyenikomboa mimi. Oh, naimbia Yesu
Anayenipigania.
Baba, oh, namrukia Yesu aliyenitetea mie. Naimbia Yesu
Anayenipigania.
Baba, oh, naimbia Yesu anayenitetea mie. Baba,
Naimbia Yesu anayenipigania.
Baba, oh, namrukia Bwana aliyenitoa shimoni mimi.
Naimbia Yesu anayenipigania.
Yesu Baba, oh, namwabudu yu Yesu aliyenifilia mimi.
Naimbia Yesu anayenipigania.
Bia Yesu Baba, Namwimbia Yesu aliyenipigania. Oh,
Namwimbia Yesu anayenipigania.
oh, Baba, oh, namwimbia Yesu aliyenipigania.
Namwimbia Yesu anayenipigania.
Oh, oh, oh. Namwimbia Yesu aliyenipigania. Haleluya.
Naimbia Yesu anayenipigania.
Oh, yeah. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Sema, kwani jambo gani? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo? Sijui ni jambo lipi hilo limeshinda Baba katika maisha yako.
Kwani ni jambo
Sikia Paulo
lipi
hilo yeye
asilo liweza?
Kwani ni jambo lipi hilo Baba?
Kwani ni jambo
Lipi hilo yeye
asilo liweza?
Kwani liseme, liseme, liseme Baba, litaje, litaje, kwani ni jambo Baba, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza? Baba, liseme, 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 litaje, litaje, litaje Baba, kwani ni jambo lipi hilo yeye asilo liwe? Sema, liseme, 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 oh, litaje, litaje,
Litaje.
Kwani ni jambo lipi Baba? Kwani
Ni jambo lipi hilo yeye asilo liweza?
Hakika hakuna jambo ambalo linamshinda huyu Mungu tunayemtumikia. Mimi kuna wakati Baba ananiinua na ananibariki. Kuna wakati hata binadamu wanapotea, wananitoroka. Wengine hata nikiwaambia nahitaji ina hii, wanakuwa wanazima simu zao, lakini simu ya Jehova haijawahi zima. Hakuna kile ambacho kimemulemea katika maisha yangu. Hata ninaamini hata jioni ya leo hakuna kile ambacho kitamulemea. Hata kile ambacho wewe unapitia katika moyo wako, ninaamini kwamba aliwezi mshinda huyu Bwana. Hata yale mapito machungu magumu ambayo unayapitia wewe hayawezi kumulemea Bwana. Ambie tu Jehova, nimelemea, nimelemewa, mfalme wa amani.
Mizigo haya yamekuwa mazito Baba, nimelemewa na maisha haya, mapito haya, maisha yamekuwa ni magumu. Hakika atayasikia maombi yako, atayajibu na kiyajibu, atayajibu kwa moto. Sijui ni jambo lipi hilo wewe linakulemea, sijui ni jambo lipi hilo hakika limekufinyilia, sijui ni kazi, sijui ni ndoa, sijui ni watoto, I don't know, but you know yourself. Ambia tu Bwana yote, kwa sababu hakuna kile ambacho kinamshinda. Inua sauti yako juu, inua macho, tazama milima Sayuni, pale ndipo kuna msaada wa kudumu. Oh, thank you Jesus. Our Lord, your grace. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tusalimie tu mwenzako, mkaribishe. Mwambie karibu tunapotaka kumwabudu, kumsifu Bwana kwa wimbo moja ama mbili. Bwana asifiwe. Confirm how the day has been. Hallelujah. Mimi siku ya leo imekuwa njema, imekuwa la baraka kwangu. Bwana asifiwe. Inayotendeka siku ya leo siku ya pangia hata kidogo, ila tu yametendeka kwa kusudi la Bwana. Bwana asifiwe. Hata mimi kuweza kufika mahala hapa tu ni kwa kusudi la Bwana, sikuipanga. Sijui kama wewe ulipanga kenye ulifanya leo ama mali ulienda ama wenye uliona. Ulipanga kwamba utaonana na ule mtu siku ya leo. Tuliyapata tu yanatendeka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba ni kwa rehema na neema za Bwana. Bwana asifiwe. Hata mimi leo hii nikisimama hapa nimeokoka. Na wokovu huu ninaomba kwamba Mungu aweze akanidumisha, kwamba hata nitakapomaliza safari yangu niweze nikamaliza vyema. Bwana asifiwe. Unajua, I was challenged, ilikuwa ni juzi, kwamba waliookoka wanaogopa ku acknowledge that they are saved. Bwana asifiwe. Watumishi wa Mungu wengine hata wanaogopa ku acknowledge that I'm pastor this, I'm reverend so, I'm bishop so. Bwana asifiwe. Sasa nashangaa kwamba uokovu huu ni wa aina gani? Kwamba tukiwa na watu tunaficha uokovu wetu, tukiwa kwa kanisa tumeokoka. Bwana asifiwe. Ombi langu ni kwamba tuweze tukaokoka kila mahali, tuwepo pale njiani, tuwepo mahala hapa, hata waone kwamba tumeokoka. Tunawasalimia kwamba Bwana Yesu asifiwe popote popote tunaendapo. Bwana asifiwe. Hata unapokuwa pale katika nyumba, unapokuwa katika kazi, salimia tu mwenzako Bwana Yesu asifiwe. Unamshuhudia matendo makuu ambayo ameyatenda. Bwana asifiwe. Naona majenzi wanasalimiana masalamu kubwa kabisa. Maana zingine zinaitwa matop shotter, zingine ni manini. Bwana asifiwe. Ingelikuwa ni sisi pia tunasalimiana hivyo, hakika jina la Mungu lingesonga mbele. Bwana asifiwe. Karibu tena katika ibada hii yetu tunapokuwa tunajiandaa kwa ajili ya kumsifu Bwana. Sasa sijui tutasifu Bwana tukiwa tumeketi, pia itawezekana tu, lakini sidhani. Bwana asifiwe. Piga tu makofi namna hii. Haleluya. Leo ni siku njema, tumemwona Bwana. Cheza tu pole pole tu. Leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Oh, leo ni siku njema, nimemwona Bwana. Leo ni siku njema, Ni siku njema.
Leo
Oh, nimemuona, nimemuona Bwana.
Nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema, siku njema Baba, nimemuona Baba.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema,
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, siku Baba, nimemuona, nimemuona.
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Sema leo ni siku njema,
Leo ni siku njema,
njema,
nimemuona Bwana.
nimemuona Bwana. Leo ni siku njema,
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
nimemuona. Oh, leo ni siku njema,
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
nimemuona Bwana. Oh yeah. Leo ni siku njema Baba, yeah. Nimemuona
Bwana.
Amenipigania Yesu, Baba, amenishindia mimi kweli, amenilinda Baba, nimetoka nimerudi, asante Baba, nimemwona Bwana. Nimetembea sijapata tena kama Yesu, milima na mabonde sijapata kama Yesu, katika shida zangu sijapata kama Yesu, Baba, hakika leo nimemwona Bwana. Leo ni siku njema,
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Oh,
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema,
Leo ni siku njema,
nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema,
leo ni siku njema,
nimemuona. Oh, leo ni siku njema,
leo ni siku
njema, nimemuona Bwana. Leo ni siku njema, nimemuona. Aya, inua mikono yako tufanya namna hii jameni. Cheza tu pole pole. Nikilemewa na shida mimi, nainua macho natazama milimani, asema Bwana, pale ndipo kuna msaada wa kudumu, shida zangu zitaisha yote. Anajua siri ya machozi yangu Yesu, mapito magumu Baba anajua yote. Japo nimekana na binadamu ananiita, ametenda mema maishani mwangu. Ndoa yangu hata itakapovunjika, huyu Yesu ataniacha mie. Biashara inapoanguka, Baba, atatenda mema kwangu Yesu. Sema leo ni siku njema,
Leo ni siku njema,
nimemuona Baba ametenda,
nimemuona Bwana.
Oh, leo ni siku njema,
Leo ni siku njema,
Baba, nimemuona,
nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema,
Leo ni siku njema,
nimemuona Bwana.
Nimemuona Bwana.
Leo ni siku njema, Unapobariki Baba usinipite, unapoinua nikumbuke na mimi wanae. Jamii yangu Baba usiwapite, oh Baba ye. Likumbuke hata kanisa langu Baba ye. Wewe ni Mungu mwema, umetenda maajabu, wa kulinganishwa nawe sijapata Baba yangu ye. Ninakuinua Baba na kusifu milele, amina ye. Hakika leo nimekuona ukitenda, leo ni siku njema Baba.
Leo ni siku njema,
Nimemuona Bwana,
nimemuona Bwana.
Sasa tukisema
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Sema leo ni siku njema,
Leo ni siku njema,
Baba nimemuona,
nimemuona
Bwana. Leo ni siku njema,
Leo ni siku njema, nimemuona Bwana.
Cheza tu pole pole. Inua tu Yesu namna hii, ukipeperusha bendera yake, anastahili sifa milele, amina. Haleluya. Inua Yesu namna hii, mwinue tu juu. Twalinua jina lako, twalinua jina lako, tunalibariki jina lako, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalibariki jina lako, kwenda juu chini, jina la Yesu livume, kwenda juu chini Baba, kushoto kulia, kwenda juu chini, Afrika Kusini Baba, Yesu livume, hata kanisani, hata huku Kenya Baba, hata kule Urusi, Yesu livume, hata na Uganda, twaliinua jina lako, twaliinua jina lako Baba, twalitukuza jina lako, twalibariki jina lako, tunalisujudu jina lako, kwenda juu chini, kwenda juu chini, kushoto kulia, hapa Githurai, Yesu liume, hata Kiambu, hata Nairobi wote, Yesu liume, hata Nyeri yote, Yesu liume, na Wasomali, Yesu liume, hata Waluhya wote, na Yesu kwenda juu chini Baba, kaskazini kusini, hata sisi tunasema jina la Yesu liume, hata kanisani tunasema Baba, tunapoimba Baba tunasema yote kweli, jina la Yesu tutaaibika tukisema kweli, jina la Yesu ni tutaruka tukisema kwamba Baba, jina la Yesu livume, tutacheza tukisema kwamba Baba umetenda mema Yesu, tutashangilia Tukisema Baba jina lako Hatutaaibika tukisema Baba livume.
Jina la Yesu livume. Jina la Yesu livume.
Sitaaibika nikisema kwamba Baba ametenda mema. Mimi nitashangilia nikisema kwamba Yesu ni sitaaibika nikisema Baba
Jina la Yesu livume.
Kwenda juu chini Baba,
Jina la Yesu livume.
Siku zote kweli
Jina la Yesu livume.
Oh, kushoto kulia,
Jina la Yesu livume.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Yesu litavuma. Ukatae, usikatae, litasonga mbele. Bwana asifiwe. Unajua hata ukikataa kulinua jina lake Yesu, hii Biblia ambayo tunasoma, let me tell you one thing. Hii Biblia haikuandikwa kwa mchezo. Watu walichinjwa, watu walizikwa wakiwa hai, ili hii kitabu ipitie generations after generations yenye hatutaki kuisoma. Walioiweka na walioificha Biblia hii, wengine wenyu waling'olewa hata makucha wakiwa hai. They were skinned alive. Unajua, we have to read this book. It is a holy book and I've confirmed this is the word of God. Bwana asifiwe. So tusome ili neno, tusimame tukisema kwamba jina la Yesu fanye nini? Likavume. Bwana asifiwe. Unajua nashangaa na kanisa ya kisasa. Bwana asifiwe. Hebu kumbuka kina Stefano. Inafika kwamba Stefano anataka kupigwa na mawe, hawezi kana Mungu. Bwana asifiwe. Hawezi kana Mungu. Anasema kwamba ameshapigwa sana kupigwa, anasema kwamba mimi ninapokaa hapa ninaona kwamba Yesu amekaa wapi? He was speaking some things that he was seeing in heaven. Anapigwa na mawe. Bwana asifiwe. Na anakufa. Remember the martyrs. But what about sisi? Ati wewe sasa nikuje nianze kukunyonga, uniambie kwamba unapenda Yesu, unajua utamkana haraka tu. Kukunyonga pekee, si hata kisu. Nikumwagilie mafuta moto, utasema utakufa na Yesu. Bwana asifiwe. Chukua tu mafuta ya mandazi, shika mkono ya mtu mmoja, weka chini, mwambie sasa kubali huyu Yesu, mkane na sitakuweka. Nani ambaye atakubali kuwekwa mkono kwa mafuta? Kuna. Praise God. Wakristo, Wakristo, turudini tena na tulisome neno hili, ni la kweli. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa ni nani? Ni Mungu. Bwana asifiwe. Tukitaka kanisa ama tukitaka Wakristo ambao wamesimama thabiti, ni wale Wakristo ambaye wamesimama na wanaongea neno, wanaomba neno, kila kitu ni neno, wanafikiria neno. Bwana asifiwe. Hilo ndilo kanisa ambalo Yesu analitaka haswa wakati kama huu. Bwana asifiwe. At this end age, at this end time, we have to be a walking word. Bwana asifiwe. Unapofanya kazi, you have to speak. Nani leo amehubiri? Praise God. Nani amehubiri mara tano leo? Amko watu tano, watu wanne umewahubiria leo tu, watu watatu, watu wawili, mmoja. Nani amejihubiria leo? Look at how the church is. The church is dormant. Bwana asifiwe. Ukiwa umeokoka unaitwa kwa jina la Yesu, unapotembea you have to preach. And I have to challenge you, not say kwa kujiringa. Mimi umake sure in a day I must preach to two people. At least two. Nikikosa wa kuhubiria, I always preach to myself. Bwana asifiwe. Kuna wakati ukikosa mtu unashika tu kichwa yako, you preach to yourself. Bwana asifiwe. Preach to yourself. Kanisa haisongi. Watu wanasema kwamba wale ambao wanataka wakulisikia ili neno wako wengi, lakini wale ambao wanataka kuhubiri neno wanaogopa. Bwana asifiwe. Mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Mimi tu nakuambia before nialike mchungaji, it is our mandate to evangelize. Bwana asifiwe. Ni jukumu letu kuhubiri neno la Bwana. Unapotembea, kama umeokoka ya ukweli, unapotembea Ambia Roho Mtakatifu akuelekeze kwa mtu mmoja. Mimi ninapotoka kwa nyumba nasemanga kwamba now Lord, lead me to that person that I'm going to preach to. Bwana asifiwe. And to make something smart, pastor, ni kwamba ninapoambia Mungu anipe mtu wa kuhubiria, maneno ambayo nitayatamka uguza. Anasema kwamba unanijua ama nini? Kwa sababu nini? Ninafanya kazi yangu. My work is to evangelize. Bwana asifiwe. My work is to spread the word of God. My work is to stand firm and defend the salvation, to defend the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Hii ndio kazi tuliyoachiwa. Mimi at point nasemanga sitaki kuhubiri hapa mara mingi. Bwana asifiwe. Hapa nikihubiri times are fixed. Kama sasa siwezi hubiri for 3 hours hapa, nitambua hata watu watakuwa wamechoka. Sunday siwezi hubiri, kuna mchungaji, kuna nani, kuna nani. But I got my plenty of time nikiwa pale nje when I evangelize to people. Mbona tusianze kufanya jambo hilo? Bwana asifiwe. Limenihimiza sana hilo jambo. Limekuwa likiniguza kwamba kama wakati wa Yesu tu, wakati wa Pentekoste watu elfu ngapi wanaokoka? Paulo na Sila gerezani wanapotoka tu watu wanaokoka. Roho Mtakatifu inaposhuka tu wananena kwa ndimi, watu wangapi wanaokoka? Lakini leo hii wangapi umeokoka hii wiki? Umeokoka wangapi hii month? 0 0 0 0. Na wakati wa Yesu watu walikuwa wanaokoka, hakukuwa na kipaza sauti. Remember, ebu fikiria that miracle that Jesus could preach to 5,000 men, excluding women and other people. Bwana asifiwe. Na wangepata sauti yake na wangeokoka. Leo hii hata tuko na vipaza sauti, watu bado hawasikii. Paulo anahubiri sana, anaandika barua, anafanya nini, lakini we don't. So andaa tu moyo wako. Hiyo ndio challenge nakupea. Once umeokoka kwa ukweli, na si wokovu bandia, si wokovu gushi, si wokovu ya Kenya, ambaye ni wokovu wa nini? Wokovu wa chiriku, wokovu wa ukweli. Unapookoka kwa ukweli, usikuwe kama chiriku, unapiga tu kelele, wewe ni debe. Bwana asifiwe. From today, tunapojiandaa kwa ajili ya kusikia neno, be a walking vessel. Usiogope. And I'm to challenge you. Unajua mimi kuna hali ambayo nilipo sasa, nikihubiria na mask wananiuliza mbona kijana huu unahubiri na mask? Na mbona mwamba ni kwa ajili ya utukufu ya Mungu. Bwana asifiwe. I smile with them at point. I'm not to smile. But kuna wakati I do smile, yet I'm not, I don't, nani amewahi ona smile yangu? No one. Pastor, umeona nikismiling? I don't think so. Amos, have you ever seen me smiling? I don't smile. I only kunja mdomo. No one have ever seen my smile. But when I smile, I'll smile one day. I believe in that. Bwana asifiwe. Acha neno la Bwana lisonge mbele. Acha neno la Bwana lisonge mbele. Ukikosa mtu wa kuhubiria, hubiria wa mtoto. Praise God. Hiyo limenigusa sana. Ninapotoka hapa leo asubuhi, imekuwa kinigusa sana. Tusimame tu kwa miguu yetu tukikaribisha mhubiri. Sitaki kuongea mingi kwa sababu I have that grace to speak a lot and a lot and a lot. Bwana asifiwe. Ninapoanza kuongea I feel that mingi zinakuja tu, zinakuja tu. Hivyo ndivyo tunafaa unaposoma Biblia unakaa kwa maombi, utakapoanza kupanua mdomo itapanuka yenyewe because you are full of word, you are full of spirit. You speak something to people and they listen unto it. Bwana asifiwe. Oh, ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Ninaomba jina langu liwepo kitabuni. Inua mikono yako juu, ambia Jehova ni asante. Andaa moyo wako. Ambia Roho Mtakatifu akutawale, atawale yule ambaye atasimama mahala hapa, kwamba neno ambalo litahubiriwa mahala hapa, ambaye Jehova kwamba ni neno langu. Andaa tu moyo wako. I need some expectant heart, kwamba tutakapohudumiwa na Roho Mtakatifu jioni ya leo, Neno hili litaingia mahali ambapo inafaa. Neno hili litanena na yule mtu ambaye inafaa ainene na yeye. Neno hili basi linafaa likujibu lile jambo ambalo limekuwa likikusumbua katika wiki hii. Ambia Jehova niandae, ambia Jehova kufinyange in the mighty name of Jesus, oh my Lord. Usiangalie tu kwamba ni Thursday fellowship is doing something great over this place. Kuna wengine wamekuwa wakijiuliza maswali wiki hii, ambia Mungu ni wakati imefika wa kunijibu. Wengine hata wanakosa kusikia sauti ya Mungu. Ambia Jehova kutumia kupitia mtumishi wako, unanena na mimi wakati kama huo. Hallelujah, hallelujah. Father Lord, we thank you, Lord. I honor your name because you're great and you're wonderful, oh Lord. Father Lord, at this juncture, King of Lord, Jehovah Father, I ask that indeed, oh my Father, I plead with you, Daddy, that may the Spirit take full preeminence of this service, oh my Lord. Oh my Father, Lord, impact us with Rhema word this evening, oh my Father. We need to hear from you, oh my Lord. Ah, my Father, oh my Lord, the preacher that is going to preach this evening, oh my Lord, he is your vessel, King of glory. You are the potter, he is the clay. Mold him, oh my God. Mold his words, oh my Father. Mold him, oh my Lord, into finished product, oh my Lord, that is going to carry your grace, that is going to speak about your word. Oh my Lord, King of glory, oh my Father, we welcome you, Jehovah Lord. Take charge in the mighty name of Jesus, oh my Lord. Hatakapo nena Baba mhubiri, hata nena kulingana na mawazo na akili yake, ila Baba utamtumia kama chombo chako, chombo ambacho Baba kikinena kinanena mema, kinanoa, kinasafisha, kinainua, kinarejesha katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, andaa moyo wetu, yale yote ambayo tumeyatenda mabaya ambayo Jehova unasema katika neno lako in the book of Isaiah chapter 59 verses 1 and 2 kwamba mkono wako sio fupi kutubariki wala kutuinua, ila ni dhambi zetu Baba zinazotuweka mbali na wewe. Hayo dhambi tunayaweka chini, mizigo yote tunayaweka chini. Jehova Mungu, natuandaa, tunasikia kutoka kwako in the mighty name of Jesus, oh my Lord. Unakuwa na sisi, utamaliza na sisi in the mighty name of Jesus Christ. We pray, trust and believe. Piga tu makofi, shangwe na nderemo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Piga tu hivyo, piga tu hivyo. Piga tu hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Unajua mimi kuna wakati naweza kataa watu wasinipigiange makofi kwa sababu unanipiga makofi ambayo iko na deficiency, iko na ulemavu. Piga makofi na nguvu yote. Hallelujah.
Amen. Ametenda maajabu, siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Amen. Twaweza tukachukua viti vyetu. We can take our seats in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Are you blessed? Umebarikiwa? So jioni ya siku ya leo nami pia nimebarikiwa na mshukuru Bwana kwa nafasi nyingine ambayo ametupea ili tukaweze kushiriki katika neno lake. Bwana asifiwe. Na leo nimeonelea nitumie hii Biblia kubwa, sio kwamba nitahubiri sana. Haleluya. Je, unaweza sema na Pasile amekuja na hiyo kubwa, tutatoka hapa leo kweli? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So jioni ya siku ya leo nataka kunena ujumbe ambao nimeuita the seed, mbegu. Bwana asifiwe. Sema mbegu. Mbegu. Bwana asifiwe. Na nianze kwa kusema kwamba mbegu ni kitu ambacho huwa tunakipanda. Yaweza kuwa ni ya mahindi, yaweza kuwa ni ya maharagwe, yaweza kuwa ni chochote ambacho utakipanda.
Na ukipanda mbegu, expectations za mwanadamu ni kwamba mbegu huzaa zaidi, yani mazao hukua zaidi ya ile mbegu ambayo ulikuwa umepanda. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So that means that the seed is powerful, kwamba mbegu iko na nguvu, kwa sababu nikipanda kahindi kamoja katazaa mahindi mengi. Bwana asifiwe. So kumaanisha kwamba every seed is powerful. Hallelujah. So today I want us to share about the seed. And when I talk about the seed, tuondoe akili zetu kwa pesa. Jo, unaweza sema na pastor leo anataka kutupora pesa. Tupande mbegu. Bwana asifiwe. So sio mbegu tunapanda. Praise the name of the Lord. So I want us to go to the Bible in the book of Genesis chapter number 8, verse number 22. Genesis chapter number 8, verse number 22. The Bible says that while the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, summer and winter, day and night shall not cease. Praise the name of the Lord. So Biblia inasema kwamba dunia inapoendelea kuwepo, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautawahi fika mwisho. Bwana asifiwe. So hii ni kuonyesha kwamba tunapoishi katika hii dunia kuna wakati ambao huwa tunapanda. Praise the name of the Lord. Kupanda simaanishi kwamba ni kuleta pengine ni asidi ambayo unaleta kanisani. Naongelelea kuna mbegu tofauti, na katika maisha yetu kuna mbegu ambazo huwa tunazipanda. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba dunia inapozidi kuwepo, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautawahi fika mwisho. Haleluya. So hata leo sisi kuwa mahali hapa, kuna mbegu ambayo tunapanda na tutaivuna. Praise the name of the Lord. When the Bible says that serving God is not in vain, it is a seed that you plant and is assuring you that at the end you will harvest. Bwana Yesu asifiwe. You know, God, when he wanted to save the earth or when he wanted to save mankind, he planted a seed we call Jesus. Biblia inasema kwa maana Mungu akaupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanawe wa pekee. So Mungu alipanda mbegu na hiyo mbegu ndiyo inaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inatuambia kwamba dunia inapozidi kuwepo, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautawahi fika mwisho. Sasa swali ni je, ni nini hiki wakati ambao unaishi katika dunia unakipanda? Hallelujah. The other day, was it yesterday or hiyo siku ingine, tukiwa na Adams, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ametubeba na akawa anatupea a history. Akatuambia kwamba katika kijiji chao kulikuwa na mzee mmoja, huyo mzee bado ako. Na huyo mzee ndiye peke yake alikuwa na kisiagi. Kisiagi. Amos najua anajua kisiagi vizuri. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. So huyo mzee ndiye alikuwa na kisiagi. Unajua ukitaja kisiagi, sisi tunatoka Western tunashtuka kidogo. Babu, we are much associated na kisiagi. Praise the name of the Lord. So akatuambia kwamba huyu mzee yeye ndiye peke yake alikuwa na kisiagi, ni kama kwa village yote, na alikuwa na kagari kengine kamzee, zile Peugeot zile za kitambo. Sasa huyo akatuambia kwamba hiyo kisiagi walikuwa wanatumwa na mahindi. Yaani mzazi angekuambia we enda usiage, umwambie kwamba nitaleta pesa. Praise the name of the Lord. Na huyu mzee eti ulikuwa unaenda, Anakuambia pesa ziko wapi, unamwambia tu mama amesema nitaleta. Na huyo mzee alikuwa anaandika tu, eti alikuwa na kakitabu, alisema hivyo, si ndio? So alikuwa na note, alikuwa na note. Hakuna siku aliwahi kataa kusiagia mtu kwa sababu hakuwa na pesa. Praise the name of the Lord. Na ako kagari kake alikuwa anakapeana bure, bora tu mkuje mkasukume. So kukiwa na issue kwa village, alikuwa anapeana hako kagari kasaidie watu. Bwana Yesu asifiwe. Na akawa anatuambia kwamba huyo mzee alifanya hivyo kwa miaka mingi sana, alisaidia kijiji na Mungu akamkumbuka, watoto wake wakasoma na wakapata kazi mzuri sana. Akatuambia saa hii kwa hiyo kijiji, ile gari mzuri ambayo huingia kwa hiyo eneo ni gari kutoka kwa boma la huyo mzee. Praise the name of the Lord. Why am I telling you this story? I want to show you that huyu mzee kuna kitu ambacho alifanya. Kuna mbegu ambayo aliipanda. Sasa wakati wa kuvuna umefika, anavuna ile mbegu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So wakati Biblia inasema kwamba dunia inapozidi kuwepo, kwamba wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautawahi fika mwisho, kuonyesha kwamba katika maisha yetu kama wanadamu, kila siku ni siku ya kupanda. Every day there is something that you planned. Praise the name of the Lord. There is a seed that you planted. Hallelujah. And even today, I know there is a seed that you have planted. Kama umetusi mtu, hiyo ni mbegu umepanda. Adams ametuuliza kama kuna mtu umehubiria. Kama kuna mtu umehubiria leo, hiyo ni mbegu umepanda. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So as the earth remains, seed time and harvest time shall never cease. Hallelujah. And let me tell you something about the seed. You know, when people are planting, if you have ever gone to the village, ukiwa mbali, watu wakiwa shambani, utaona tu wakipanda, lakini hautajua wanapanda nini. Is that true? You see, if I'm here na kuna mtu ako pale kwa junction, ninaweza nikaona akipanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sitajua ni kipi ambacho anakipanda, lakini yeye anajua chenye anapanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya muda, mbegu ikishapandwa inaanza kumea na kuanza kutoa mazao. So hata yule mtu ambaye ako mbali, sasa mawazo inamkujia kwamba wakati nilipita fulani akipanda, alikuwa anapanda mahindi ama alikuwa anapanda maharagwe. Praise the name of the Lord. So what am I trying to say? That whenever you are planting, people may not see you, but the results, people will see the results of what you planted. Hallelujah. Kuna kitu unaweza panda gizani na watu wasikuone, lakini wakati wa mazao watu watasema, kumbe tulikuwa tunamuona akiingia hapa. Hii ndiyo mbegu alikuwa anapanda. Praise the name of the Lord. Tulikuwa tunamuona akiingia kanisani. Hii ndiyo mbegu alikuwa anapanda. So kuonyesha kwamba mbegu yaweza kuwa ni kitu kidogo sana, lakini wakati kinaekelewa mchangani kinamea na kinatoa mazao ambayo yanaonekana na kila mtu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So as the earth remains, seed time and harvest time shall never cease. Preaching the word of God is a seed. Hallelujah. Kwenda tu kwa mtu na umwambie Mungu anakupenda, ana mpango mwema kwa sababu ya maisha yako. Hiyo ni mbegu ambayo umepanda. You know, we have taken a seed ni kama tu pesa. Praise the name of the Lord. You know, when you say you want to preach about a seed, what comes to the mind of the people ni kwamba pastor anataka kuitisha nini? Pesa. Anataka tupande. Anataka tupande. Praise the name of the Lord.
Even planting in the church, hiyo seed ambayo unaleta, it is also a seed. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So as the earth remains, every day is a day to plant a seed. Kila siku ni siku ya kupanda mbegu, na hizo mbegu zitamea na kutaonekana mazao. Haleluya. So hebu jiulize, umepanda mbegu gani siku ya leo? Kuna watu wamepanda mbegu ya chuki. Kuna watu wamepanda mbegu ya masengenyo. Kuna watu wamepanda mbegu ya vita. Kuna watu wamepanda mbegu ya kugonganisha watu. Kuna mtu akiingia tu mahali watu wako, lazima afanye hao watu wagongane. There is a seed that person carries. Kuna mtu akiingia mahali watu wako, mwingine atafanya watu wakaweze kupendana. Kuna mbegu ambayo huyo mtu amebeba. So wewe kama Mkristo, jioni ya siku ya leo, ni mbegu gani ambayo umeibeba? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. I want us to go to the book of Galatians chapter number 6. Galatians chapter number 6. Galatians chapter number 6. Hallelujah. Galatians chapter number 6 from verse number 7. The Bible says, this is Paul who is speaking, and he says, do not be deceived. Tutasoma 6, 7 up to 10. Tutasoma 7 up to 10. Galatians 6 verse number 7. Inasema, do not be deceived. God is not mocked. For whatsoever a man sows, that shall he also reap. Hallelujah. Kwamba usidanganyike, usidanganywe. Mungu hawezi danganyika. Hallelujah. Kwamba kile ambacho mwanadamu atapanda, hicho ndicho atakachovuna. You see, the Bible is true. Praise the name of the Lord. Whatever a man plants, that is what he shall reap. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The other day I was speaking to a man of God. I think it was on Tuesday. Na tukawa tukiongea, akaniambia, Pastor, kanisani mwetu watu hawatulii. Yaani watu wanakuja lakini hawakai kanisani. Watu wakikuja wanaondoka, watu wakikuja wanaondoka, watu wakikuja wanaondoka. So tukawa tumekaa chini tunajaribu kuangalia. Unajua mambo mengine si ya maombi, ni mbegu ambayo ilipandwa. So kujaribu kuongea na yeye, tukapata kwamba huyu mchungaji alipandiwa kanisa. Kupandiwa kanisa ni kupewa kanisa. Ni kama tupandie Pastor Mary kanisa Mwihoko. Praise the name of the Lord. Na baada ya kupandiwa hilo kanisa, ni kama alitumwa, ni kama Christ Compassion Bible Church ikutume mahali. Akaenda huko akakaa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja akabadilisha jina ya kanisa. Praise the name of the Lord. Akasema mimi siwezi kaliwa na wale watu, wacha nibadilishe jina, niweke jina langu. Baada ya kuweka jina lake, alikuwa na sponsors wa wazungu, walikuwa na msponsor. Walikuwa na sponsor hiyo kanisa. He was so well, he was okay. Hao sponsors, wakati mmoja hao sponsors wakauliza account ya kanisa. Na sasa huyu mchungaji, hiyo jina ya kanisa alikuwa ameweka ya pili, alikuwa hajaregister. So kumaanisha alikuwa anahitaji the other name ya account ya ile kanisa ingine. So akashindwa atarudi aje. So hao wazungu wakamuona ni kama mtu mkora, wakakatisha msaada. Bwana asifiwe. Msaada ukakoma. So huyu mchungaji akaanza to go through a lot of struggles, a lot of struggles. So one time he went to Katoloni to pray. Na wakati alikuwa naomba, Mungu akamwambia, hao watu ulikuwa nao walikuwa wamejaa kanisani, sio kwa sababu yako, lakini ni kwa sababu ya yule mtumishi ambaye alikuwa amekutuma hapa. Kuna mbegu alipanda, nami nikasema nitambariki kupitia watoto wake.
Praise the name of the Lord. Na akamwambia urudi kwa huyo bishop uende ukamuombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mchungaji amekuwa akitafuta huyo bishop na huyo bishop anamhepa. Anamwambia siko, I'm so busy. Praise the name of the Lord. Kwa sababu kuna mbegu alipanda na sasa wakati wa mavuno umefika. Let me tell you, when you plant a seed of evil, hata ukienda mbele za Mungu lazima hayo mavuno uyavune kwanza. Na ndio neno linasema do not be deceived, usidanganyike. God cannot be mocked. Whatsoever a man plants, he must reap. Praise the name of the Lord. And it continues to say, verse number 8 says, for he who sows in his flesh shall reap corruption, but he who sows to the Spirit shall of the Spirit reap. And let us not be weary of doing good. Verse number 9. Tusichoke kutenda mema. Hallelujah. Tusichoke kutenda mema. Let us plant a seed of doing good. That you will see me as your brother. I will see you as my brother, as my sister. Let us not get tired of doing good. Praise the name of the Lord. You see, I've come to realize that doing good does not need you to have so much. Sometimes huwa tunasema nitaanza kufanya mambo mazuri ama kusaidia watu wengine wakati nitakuwa na pesa mingi. Hapana, hiyo 100 Mungu amekupea. Kuna mtu anaweza kuja akulilia akuambie na niko njaa, ninahitaji tu shilingi 20. Na unamwambia aki mimi sina, lakini wakati Mungu atanibariki nitasimama na wewe, na uko na 100 kwa mfuko. Praise the name of the Lord. Let us not get tired of doing good. Brethren, let us not get tired. Tuwe watu ambao tunaweza tukasaidiana. Hiyo ni seed ambayo tunapanda. Huenda si wewe utakayeivuna, lakini kupitia kwa watoto wako wataivuna. Praise the name of the Lord. Sometimes huwa kuna maisha ambayo tunapitia kwa sababu ya mbegu ambayo ilipandwa na wazazi wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mzazi alipanda mbegu fulani. Kwetu tumeishi, najua huko kwetu mambo ni ya ajabu. Our fathers, yani wale ambao walituzaa, walikuwa ni watu ambao hawaelewani. So hii boma haielewani na hii, haielewani na hii. So kama baba yako haongei na ndugu yake, wewe utaongea na mtoto wa ndugu yake? Bwana asifiwe. Hawaongei. So hata mkikutana ni hivi tu. You are cousins, but ni kwa sababu gani? Kuna mbegu ambayo ilipandwa. Hallelujah. So the Bible says, let us not get weary. Tusichoke kutenda mema. Mahali popote unaenda, tenda mema. Mahali popote unaonekana, tenda mema. And I've said you may not have much, but the little that you have, you can help a brother. Huenda usiwe na zaidi, lakini kile kidogo uko nacho, tafadhali panda hiyo mbegu. Mbegu ambayo huwa inapandwa sio mingi. Haleluya. Huwa ninaona wakati mama anapanda, anatuitisha packets 3 za mahindi. Akishavuna anatuambia amevuna gunia 10. Unaona mbegu sio lazima ikue mingi. Mbegu ni kakitu kadogo, lakini unapokapanda Mungu anaangalia ile mbegu ambayo umepanda, anaimagnify. Praise the name of the Lord. So let us not get weary of doing good, for in due season we shall reap. In due season we shall reap. Hallelujah. If we faint not. Verse number 10 inasema, as we have therefore an opportunity, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. As we have therefore an opportunity. Imagine kutenda mema Ni opportunity. Unajua opportunity ni nini? Opportunity ni kama tuseme kama kuna kazi imeadvertisiwa, wanahitaji mtu mmoja na watu wameapply watu 100, kisha upate hiyo kazi. Unasema umepewa nini? An opportunity. Imagine the Bible calls doing good an opportunity. It says, as we have therefore an opportunity. So it is a rare chance. Ni kitu ambacho watu wengi hawapendi kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Let us do good unto all men. Yaani usichague kwamba mimi nitakuwa nasaidia tu Mary peke yake, ama tutasaidiana tu na Mary. Lakini huyo Pastor Mary, sidhani kama mioyo yetu inaingiana. So hata ukisikia Pastor Mary analala njaa, wewe hapo haushughuliki. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says do good unto all men. So without choosing. That means when you get out there, unakutana na mtu amechafuka, amekaa aje, acha kuringa. Unajua kuna watu hata wanakataa kusalimia watu. Sema na huyo mtu vile ni mchafu haki nitamsalimia aje, nitatapika. Praise the name of the Lord. The Bible says do good unto all men. Hallelujah. And especially, it is now specific, and especially unto them who are of the household of faith. Wale ambao ni wa imani. Hallelujah. As we are here, the Bible calls us a household of faith. It is so bad that I can go to my house and eat well and sleep well, while my brother who is of the household of faith analala njaa. Hallelujah. Praise the name of the Lord. It is so bad that you come here na unasikia fulani ambaye ni mshirika wetu ama ni mmoja wetu ako na jambo fulani, lakini wewe haikuhusu. Praise the name of the Lord. Unasema na hiyo ni yake. Hallelujah. So especially unto the household of faith. So meaning people of faith, there is a life that they are expected to live, and that is a life of caring. Praise the name of the Lord. Let us not have the spirit of Cain. Mungu anamuuliza ndugu yako yuko wapi? Anasema, am I my brother's keeper? Yani you care less. Bwana Yesu asifiwe. Brethren, I've come to encourage you this evening that as the earth remains, we have an opportunity to plant. As the earth remains, each one of us in our hands, in our mouth there are seeds, in our hands there are seeds. Let us plant the seeds of doing good. Hallelujah. You know, sometimes you look at the people, watu wa ulimwengu, kuna watu wanabarikiwa. Kwa sababu gani? You know, the principles of God, they cut across. Kuna mtu aliniuliza, mbona hawa watu wanakunywa pombe wanapata pesa, wako tu na pesa na hawamwabudu Mungu? Hao watu wanafuata principle ya Mungu. Give and it shall be given unto you. The Bible does not say that when Christians give, it shall be given unto them. No, it says give. So anyone who gives, he receives. Hallelujah. Whether huyo mtu anakuja akiongea kwa tongue. So sisi tukiwa hapa kanisani, even if we continue to speak in tongues, but we don't give, we shall receive nothing. That is a principle. And it applies to all. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So let us plant the seed of doing good. Wacheni tukaweze kupanda mbegu ya kutenda mema. Usiwe na wivu juu ya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that God is God unto all. Praise the name of the Lord. Usione mwenzako na umuonee wivu. Uone kwa nini huyu ameinuliwa, kwa nini huyu ametendewa hivi. Mwenzako akinunua gari, celebrate that person, your time will come. Hallelujah. Mwenzako akiinuliwa, celebrate that person, your time will come. Let us not be people who want to pull others down. Unajua kuna watu kazi yao ni kuvuta. Ukijaribu kuinuka, wanakuvuta wakuangushe. Unajua the more unavuta mtu, The more ile uzito wa huyo mtu pia inakulalia. Na ndio pia wewe unazidi kwenda chini. Huwezi vuta mtu na wewe ukue juu yake. Kwani ukivuta mtu si lazima akue juu yako? Ndio wewe ukimvuta. Na yeye vile anakuja ndio vile wewe unaenda kwenda chini. By the time anafika chini huyo mtu atakukalia. Juu kama ninavuta hii kitu at the end itafanya nini? Si itanikalia mimi? Praise the name of the Lord. So let us not get weary of doing good. Let us plant a seed of doing good. So may the Lord bless you. May the Lord do you good. Because of time, we can end there. I know it's a very long message that we shall get time. We continue to learn about the seed. So Mungu awabariki sana. Mungu awatende mema na Mungu awainue. As I call yule alikuwa anatuongoza akaweze kutumalizia ibada ya siku ya leo. Na kama uko na sadaka pia unaweza ukaileta, ama kama unatuma kwa simu unaweza ukatuma pale, kuna akaunti iko pale. Ni vizuri kutoa sadaka katika nyumba ya Bwana. So Mungu awabariki sana, Mungu awatende mema as we purpose to plant a seed of doing good.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna jambo imenifurahisha. Wacha nikwambie. Ukiwa na chuki kwa yule ambaye anainuliwa na Mungu, chuki hiyo ni wewe itakuangamiza. Usiwahi gusa yule. Don't ever touch anointing. Anointed people are dangerous. Unasikia hii? Mafuta is so dangerous in that ukiwazia mabaya yanakurudia wewe. Ukionea jealousy, sumu kwako. Bwana asifiwe. Hiyo nimeona. Alafu kuna nyingine tena nimefurahisha mchungaji. Kuna seeds ukiplant unaweza zivuna for long. Kuna mengine mabaya ukiplant, Bwana asifiwe, utayavuna for long, utateseka for long. Kuna dhambi zingine si mchezo. If you plant sin, Mungu wangu, utateseka miaka 2, miaka 3. Unauliza Mungu ni nini? Kumbe ni mbegu wewe ulipanda. Bwana asifiwe. Unapanga mbegu gani? Na kama ulipanda mbegu mbaya, there is a bridge of repentance. Unajua, nilikuwa naambiwa siku fulani, hatuwezi kuwa tu tumeokoka sisi hapa, alafu wewe unakuja at last day you are repenting your sins na ulikuwa mtenda dhambi. Sasa wewe kuna vile uzito Mungu atachukua. Mimi I cannot be staying in righteousness na wewe uko pale. Hata Biblia inasema kwamba utakapo repent on your death ati hapana, there are some sins. Bwana asifiwe. Kuna mbegu ambazo tumezipanda, mabaya ambayo tumeyapanda leo tutayavuna for long. Mbegu mbaya ambayo tumeyapanda wengine wetu tutapitia hali gumu for long na tutayalipia. Tuombe Mungu kwamba from today kwamba I break it in the mighty name of Jesus. Isije kwamba yale maovu yachangie mateso yako for that long period of time. Omba Mungu, amini Mungu, mwambie kwamba I shorten that period, ikiwezekana iondoe. Hallelujah. Tusimame tu kwa miguu yetu. Tunaposimama, hata mimi mchungaji, I'm one of the testimony. Mimi pia kuna mbegu nilipanda mabaya mahali fulani na yalinichapa wakati fulani na yakanichapa. Ndiposa naamini kwa anasemanga kwamba kwa madhabahu kuna vitu mbili. There is a blessing or a curse. Curse ya madhabahu ni hatari. I've experienced one or two of it. Ni moto. Ambia jirani ni moto. Inua tu sauti yako, shukuru Bwana kwa ajili ya neno hiyo. Umwambie kwamba mimi Jehovah, from this day I am going to plant a good seed. I am going to sow a good seed. Ambia tu Jehovah kwamba from today, oh my Lord, Yale yote ambaye nimeyapanda ambayo yasiyo mema machoni pako Jehova, katika jina la Yesu Kristo ninaomba kikombe hicho kiondolewe in the mighty name of Jesus, oh my Lord. Wengine wetu tumepanda mbegu na itafanya kwamba tutateseka for years and years. Ambia Jehova kwamba hayo yote aweze akakuondolea jioni ya leo in the mighty name of Jesus, oh my Lord. Unayajua mabaya uliyoyapanda, unayajua mema uliyoyapanda. Ambia Jehova, yale mabaya niliyoyapanda, in the mighty name of Jesus, leo hii jioni hii, baada ya ibada hii yanaondoka, unasamehewa, unainuliwa. Inua sauti yako juu, tubu kwa yale mabaya ambayo umeyatenda. Mbegu ambayo uliyoyapanda unayajua, yale mbegu mazuri ambayo uliyoyapanda unayajua. Kwa mazuri shukuru Mungu, kwa mabaya tubu dhambi. Maisha yetu hakika yupo mikononi mwa Mungu. Unayoyatenda usidhani kwamba Mungu yaoni. Unayoyapitia usidhani kwamba Mungu yaoni, anayaona. I wish the church was crying. I wish the church was wailing. I wish the church was in tears. Oh Lord, I thank you, King of Glory, oh my Lord. Hata nami nimekuja mbele zako Jehova, oh my Lord. Kuna yale mabaya ambayo niliyoyapanda, mfalme wa amani, hapa nyuma, yasiwe yakaja kizuizi changu Baba cha kuona uzima wako milele mwa milele Jehova. Kuna yale ambayo nimeyapanda nyumba ambao ni jambo mabovu Baba, my Father, yasiwe kwamba yakawa zuizi yakanizuilia kuona uso wako Yesu. Tubu tu dhambi. Just repent and believe that you are forgiven. Believe and you are forgiven. For the Lord, I thank you. I honor your name, Daddy. I love your name. Thank you, Father, for the rhema word that you have given unto us, oh my Lord. My Father, I beseech thee that indeed from this evening, oh my Lord, whatsoever bad seed that we planted, oh my Lord, I pray that indeed, oh my Father, we are not going to reap out of it. My prayer is that, oh my Lord, let not our iniquities, oh my Lord, lead us. Keep your eyes away from us, oh my Father. Forgive us our sins, oh Lord. The sins that you have committed, knowing or not knowing, oh my Father. There are kind of sins, Jehovah Lord, that have been recycling on in our lives, in our lives. Each and every time we repent, they keep on coming back, oh my Father. From this evening, oh my Lord, we say that enough is enough in the mighty name of Jesus, oh Lord. There are kind of bad characters that we keep on repeating, repenting and repenting, and they still follow us back. In the mighty name of Jesus, I shut that door. In the mighty name of Jesus, oh Lord. Hizo dhambi ambazo tunatubu zinaturudia kila mara, tunayatenda tena, tunayatenda, tunayatubu. Katika jina la Yesu, milango hayo tunayafunga kwa damu ya Yesu. Hazitatuandama in the mighty name of Jesus, oh my Lord. Maovu ambayo tuliyatenda yasiwe kizuizi kwamba yakatuzuia tusije tukaona uzima wa milele ama uso wa Mungu. Mabaya hayo tena hayatapata milango katika mioyo yetu. In the mighty name of Jesus Christ tunayakataa. Hayatapata nguvu in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Ile mianya ambayo adui anajaribu kuingilia nayo katika miili yetu, kuingilia katika mawazo yetu, kuingilia katika Baba mioyo yetu, leo hii tunasema kwamba from this day we are going to plant the best seed that is just from you, O Lord. May your spirit lead us unto your way. We thank you, Jesus. We worship your name. Thank you for the day of today, oh my Lord. We thank you for the strength. Thank you for the guidance. We thank you, Jehovah Lord, for the protection. We thank you, Jehovah Lord, for the free gift of life. We thank you, Jehovah Father, for our marriages, oh my Lord. We thank you, Jehovah Lord, for our children, oh my Father. We thank you, our Lord, for the sake of our bishop, wherever she is, oh my Lord. We thank you, Jehovah Lord, for this altar. I thank you, Jehovah King of Glory, for them that has assembled here, oh my God, that indeed you have gathered purposely for your Word of this evening. Them that are in the church without walls in the media, oh my Lord, you are also doing something unto them, oh my Lord. From wherever they are in their businesses, them that are traveling back home, them that are in their houses, hata wao Baba unawakumbuka katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Bwana, hata tunapotawanyika tunaenda makwetu Baba, ninaamini kwamba tutayazoa baraka hapa, tutayasambaza. Tukitembea tutayasambaza baraka yako, hata katika manyumba zetu tutayasambaza. Usiku huu wa leo Baba, nitakuwa ni usiku ambao utatunenea Bwana, usiku ambao utatusamehea Bwana, usiku ambaye yaliyoliwa na nzige unayarejesha katika jina la Yesu. It is a day that is a night that is going to be of a divine connection by the Holy Ghost, oh my Lord. You are going to protect us, oh my Father. You are going to guide us, oh my Lord. Oh my Father, my prayer this evening is that rebuke us and correct us wherever we are wrong, oh my Lord. In the mighty name of Jesus, oh my Lord, come and do what only you can do, oh Jehovah, unto each and every person that is listening unto this voice, King of glory. Adonai, I thank you, oh my Lord. You are the Lord of Lords, King of Kings, oh my Lord. Ancient Zion King, King of glory, oh my Father. We worship your name. We glorify your name. We adore your name, oh my Lord. There is none that is besides you, oh my Father. We thank you for our families. We thank you for our church. We thank you for kina mama, wazee, the youths, the government, the ministries, legislature, judiciary. Oh my Father, oh Lord, in your mighty name, the executive, oh my Father. Oh Baba, unawalinda, oh my Father. We thank you for this moment. We thank you for the visitation of the Holy Spirit, oh my Lord. I pray that mighty King, Lord Jehovah Father, as we're going to meet here, Jehovah Father, tomorrow for morning glory, oh my Father, your presence is still going to be hovering around this place. In the mighty name of Jesus Christ, oh my Lord. As we pray, Jehovah Lord, remember, oh my Father, the secret of our tears, oh Lord, I know you know them, oh Father. Kuna watu ambao wanapitia hali magumu, Baba unayajua. I believe God, you are doing something from today, oh my Lord. Kuna wale ambao hata wanawaza watalipa karo aje, watalipa nyumba aje, watapata chakula aje. Baba, you are doing things, you are doing things, you are doing it, oh my Lord. Hata Baba, kutoka hapa aliyekosa kesho akuja kashuhudia kwamba ulimpea katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, pokea sifa na ibada, na tunaomba hayo tukiamini katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Ukitoka hapa, go and tell them in the plot about the seed. Kesho ukitembea, speak about the seed. Bwana asifiwe. In the mighty name of Jesus. And may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana asifiwe.